Ya Nuru. Wakauliza Nuru, simu yako iko wapi? Akasema simu yangu ilipotelea kwa pool, sina simu saizi. Wakasema wacha tupige simu tujue hii simu iko wapi. Wakapiga simu, venye walipiga simu wakapata ina vibrate huko nyuma ya kitanda. Imagine waliingia kwa kitanda, wanalalia matresi yangu wakainua hivi, wanatafuta simu huko chini ya kitanda.
Ai!
Wakaingia wakatafuta wakatafuta, wanainua vitu wanainua vitu. Nikauliza sasa hii ni sheria gani? Mtu anaingiaje kwa kitanda ya mtu anaanza kutoanisha vitu akitafuta simu? Kama ni simu mmesikika vibrate huko nyuma, si mngeniambia basi mimi nikuje nichukue. Niwapatie basi kama mnataka simu. Wanatafuta wakiingia tu, weka huko madam, nini mbaya na wewe? Nikwambia hii ni sheria gani?
Ungepiga nduru.
Wakatafuta wakatafuta wakaipata wakaichukua. Tena wanataka kuchukua paka na simu yangu. Nikamwambia nyie muende na simu yangu. Kama mnaenda na simu ya Nuru msiende na simu yangu. Nuru akamwambia hata mnachukua simu ya bibi yangu mnaipeleka wapi? Ndio mwingine akasema ati pea bibi yake simu tuende na hii simu. So ameenda na simu yangu mbili, kadogo na ya Nuru moja. Wakatoka hivyo, mwingine akafanya mwingine ati hivi walete pingu. So akamweka pingu akamuingiza kwa boot akaenda naye.
Kwa boot.
Mheshimiwa.
Ilikuwa gari gani?
Na umeweza kuongea na yeye?
Sawa, sawa. Ah.
Kama ameongea na yeye.
Na venye Nuru ameshikwa mpaka saa hii umeongea naye kwa simu?
Simu ilikuwa inaingia asubuhi, lakini saa hizi
But hakukwambia amepelekwa wapi?
niliuliza huyo mmoja wao, huyo sijui ni DCI ama ni nani. Niliuliza mnampeleka wapi? Wakasema wanapeleka Kiambu headquarter.
Na wakimshika pengine uliulizia walikuambia wamemshika kwa sababu ya nini?
Sasa walikuja hivyo. Sasa kama mtu amekuja kwa bafu anasema leta nguo avalie kwa na mapovu.
Which means Nuru Okanga alitoka kwa nyumba yake akakunywa chai, akaenda kuoga.
Hakukunywa chai, hakukunywa chai, hakuwa anakunywa chai.
Hata chai hakukunywa. Ai! Sasa Nuru amechukulia Nuru, wamechukua Nuru akioga kwa bafu.
Ameenda bila boxer.
So hii
Kale kagari
Kesho maandamano.
so tunasema hivi, oh, serikali tunajua serikali na I think mimi kama Mos najua serikali inaanza na sisi. Serikali ni wewe. Serikali usike hizo vitu, tulikuwa nataka kusika hizo vitu, usike hizo vitu. Na unajua ukienda baadaye, hata kama tujui sheria, wangesema wangemwambia Nuru Okanga, tumekupata ukioga, we fanya hivi, maliza kuoga ukunywe chai yako ndio ufanye nini, ndio tuende na wewe. Wewe unaambia Nuru, toka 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 na ile Nuru ametaka bana kipofu.
Moshi, pengine Madam Miss Nuru.
Wacha ulize madam swali.
Si ile tu gari yenye ilimbeba ni hiyo tu.
Ile tu gari moja tu ya siku ile.
Hata wale wenye walikuwa wamemchukua ni hao hao.
Ni wale wale tu.
Na pengine unaweza taka kuambia ni nini?
So mpaka na kama wewe bibi ya Nuru, kama wewe Mrs. Nuru Okanga, ungependa kuambia serikali nini kuhusu mambo ya bwana yako? Hata wewe mwenyewe unaweza omba msamaha kwa niaba ya Nuru Okanga Maloba.
Mimi naambia hivi. Sasa kama mtu amekosa, ifai mtu kuja tu kwa nyumba ya mtu na kuanza kuinuanisha vitanda, unatafuta kitu ya simu ya mtu. Kama mmekuja kushika mtu, si mkuje tu mwambie tumekuja kushika juu ya hivi na hivi na hivi. Hata bibi yake asibaki na mawazo. Nyinyi mnakuja tu kwa nyumba ya mtu na mnainua tu mtu juu kwa juu, hamjui mnaenda kumchinja, mnaenda kumuua. Mimi hadi sijui hii ndio inafanyikanga, mnapata mtu ameshatupa huko chini ya mtoni huko. Mimi hadi sijui saizi Nuru ako wapi. Wanaweza sema saizi maybe ako huko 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 Kiambu na maybe hata hayuko huko.
Kiambu. Tutakulinda.
Mimi nataka waniambie Nuru wangu ako wapi.
Tutakulinda na kila kitu.
Na madam, pengine tunajua Nuru anakuanga die hard wa Raila wakiwa hapa na Omosh, na pengine kuna communication yote umepata ama umemake kwa any wakubwa wa chama ama Azimio?
Sijawaambia Nuru ako na
Oh, hapo naweza jibu. I think ilikuwa kitu saa 6 nilipigiwa simu na mmoja tu mtu wa karibu sana na Raila, akaniambia Nuru Okanga ameshikwa kweli. Unajua kuna vitu zingine huwezi enda tu kurupoka tu na maneno, ba kufanya uchunguzi yako. Unaona? Sasa saa hii mimi kama Mos, Kulingana na venye Mrs. Nuru Okanga ameongea, naweza sahii naweza peana ripoti. Kweli Nuru Okanga amefanya nini? Ameshikwa. Ni already nilikuwa nimepigiwa simu. Nilikuwa nimepigiwa simu na mtu kutoka karibu na Raila Amolo Odinga. So tunajua hii ni siasa. Nuru Okanga ni mtu wa siasa. Na ile uchungu kabisa, Nuru ni mtoto wa Sule.
Kweli.
Na Machogu, mahali huko, Machogu mahali huko, huyu ni mtoto wako. Kabla tuingilie sisi kama raia, Nuru ni mtoto wako, sio yetu, ni mtoto wa Sule. Machogu, tunakuomba kwa unyenyekevu, mtoto ni yako na ni mtoto inafaa ajoin form 1 next year. So Machogu, tunakupea kazi Machogu kutoka saa hii usiku mpaka na tuna command mpaka saa 12 asubuhi utuambie Nuru Okanga ako wapi na kwa nini ameshikwa. Hatuwezi kubali mtu akifuata Nuru Okanga, walisema Nuru Okanga hatapita. Amefanya hesabu yake akapata max 401 na Nuru Okanga alipata max 450. Okanga akasema max zangu 49 iko wapi?
Ameibiwa marks.
Ndio maana
Swali kwa Omosh hapa.
We nyamazeni, mambo ya nini tulishamaliza.
Order. Yani muibie Nuru Okanga, yani Kenya uibie mtu mitihani tena musike. Ah, hiyo ni mbaya.
We nani, watu wetu, watu members la bunge, mimi kama Kedi Songa Songa, mimi naweza sema tu hivi, vile Omosh aliomba apology, Mr. President, Mr. Ruto na hao makarao wote na ma DCI, kama kuna kitu ama kama kuna mahali Okanga alikosea, Okanga ameongea mbaya, sisi kama memba la bunge la Jacaranda tumeomba msamaha
kwa niaba
familia ya Okanga pia Ameomba msamaha, na hatuwezi acha Okanga masaa na shida ati tuende ati tuepe, no, bado tutasimama na raia, hata kama tutashikwa wote, lakini sisi wote tutasimama na nini?
tumeomba msamaha.
Na raia. Sasa mimi kinaweza kumwambia baba Raila Amolo Odinga, kinaweza kumwambia baba Raila Amolo Odinga, vile Omosh amesema, mimi nilikuwa nimeshaongea lakini sikuwa na hakika, lakini by now niko na hakika 100% Okanga alishikwa.
Uko na nini?
Sasa niko na hakika. Hakika.